Kwenye soko la dhahabu huwa wana tabia, anampa mtu pesa alafu ndo anaenda kumletea mzigo. Kwa hiyo huyo mtu kwa sababu anafanya kazi kwenye ofisi, alienda kwenye hiyo ofisi nyingine na kuomba hicho kiasi cha pesa, kiasi cha milioni 110, kwamba analeta kilo 1 ya dhahabu. Matokeo yake akatoweka moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi tulipata maelezo ya mlalamikaji, lakini pia tumechukua namba yake ya simu na ufuatiliaji unaendelea. Kwa kifupi ni kwamba soko la dhahabu wanafanya biashara kwa kuaminiana na ndio staili yao, sio tu milioni 110, hata 300, hata 500. Lakini wengi kwa kuaminiana huko huko wanaishia, kwa sababu anakwambia anakupa analeta kilo 1, saa nyingine unaweza kumpa hiyo hela akaleta nusu kilo. Kwa akileta nusu kilo anaacha balance. Kwa hiyo kumekuwa na design hiyo ambayo wengi wanakuwa sio waaminifu, anarundika kiasi ambacho hadi anafika milioni 200 na hakuna maandishi yoyote. Na labda nichukue nafasi hii kuwasihi wafanyabiashara wabadilike. Dunia inabadilika na watu wanabadilika, uaminifu umeondoka. Waache kama wanaweza kuendelea kufanya biashara kwa kuaminiana, japo chukua precautions. Kizungu anasema buyer be aware. Yaani wewe ni mnunuzi, jihakikishie na jithibitishie huyo mtu kweli anao huo mzigo anaokudanganya anaenda kuchukua. Je, anayo hiyo biashara? Je, ana asset au kitu chochote ambacho kesho na kesho kutwa asiporudi au asipokuletea huo mzigo utaweza kukishikilia kama dhamana yako, kuliko hii mnaaminiana milioni 500, kuna wakati mpaka bilioni 1, alafu wanaanza kusumbuana. Mwisho wa siku sisi tunakutana na changamoto za matukio ya mauaji.